Uko ndani njoo uze hapa.
Mzee wangu shikamoo.
Mahaba ale.
Dagaa shilingi ngapi? Dagaa shilingi ngapi?
Dagaa fungu 1000.
Ah, ili fungu 1000 eh? Bwana, mimi nataka kudagaa eh? Ngongo kidogo. Nifunye nikati nike. Au iya ila inayo kubwa kubwa.
Wakubwa kuna 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, 3500.
Ah. Ah, yako fungu moja 1000 eh?
Fungu moja
Pilipili ni kitutia. Safi kabisa. Tuko na wazee wetu wenyewe kabisa. Tuna enjoy. Usije pilipili nyingi sana nitachanganyikiwa. Safi.
Hiyo hapo.
Tukae tupige story hivi.
Bwana nipe change wewe.
Tupe change, tupe change, tupe change. Sasa mzee wangu bwana, mimi nataka tupige story kidogo bwana. Au sio bwana? Nimesikia tetesi bwana, wewe ndio wake Magoma.
Mimi mdogo wake.
Ah, mmezaliwa ngapi?
Ah, yule
Yaani kwa majina yako?
Mimi jina langu kamili bwana naitwa Mshamu Hassan Saidi.
Ah, na blaza?
Yule anaitwa Juma, unaona bwana.
Juma nani?
Juma Sau Magoma.
Ah, kwa wewe ni mdogo wake Magoma kabisa.
Yaani yule ni mtoto wa shangazi.
Ah, wewe binamu.
Mimi binamu.
Kwa hiyo tuko na binamu bwana.
Mtoto.
Bwana binamu bwana, kama tetesi za muendelee kuhusu mtandaoni. Kuhusu swala la Magoma. Kuhusu swala la Yanga. Je, watu wengi wanasema Magoma pengine amechanganyikiwa au wanasema Magoma bwana hii hapa pengine kuna watu nyuma yake. Hii swala unazungumziaje? Au yuko sahihi kaka? Blaza yuko sahihi?
Mimi naweza nikasema kwa sababu yeye Yanga yuko muda, umeona. Mimi nimezaliwa nimepata fahamu na mkuta yeye yuko Yanga. Yanga muda, umeona. Yanga muda, umeona. Kwa hiyo yeye naweza nikasema yuko sahihi kwa sababu yes wana vigezo vyote. Wana vigezo vyote kama walikwenda mahakamani, na maana mahakamani unaenda si unaenda na unapoenda kufungua kesi unaenda na vigezo. Hauwezi tu kaenda hivi hivi. Kwa hiyo mimi ninasema Yuko sahihi.
yuko sahihi. Ha? Yuko?
Yuko sahihi. Yuko sahihi.
Kwa hiyo hiyo swala ya kugushi wanasema amegushi saini amenini na nini? Unazungumziaje?
Sasa swala la kugushi siwezi mimi nikalizungumza kwa sababu upande wa mwanasheria wa Yanga si wanasema kama nyaraka zile ziligushiwa. Lakini yeye mwenyewe naye si aliojua na kwenye vyombo vya habari na aliongea. Yeye mwenyewe si aliongea vizuri tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba kweli au si kweli. Kwa sababu uongozi wa Yanga kupitia mwanasheria ndio alisema kwamba zile nyaraka waligushi mahakamani. Lakini sasa tunajiuliza kwamba je, mahakama ilikubali vipi nyaraka za kugushi mahakamani mpaka hakimu akaamua kesi, unaona bwana, kuiamuru kesi kuwapa wale ushindi, na wakati zile nyaraka zilikuwa za kugushi. Umeona hapo sasa ndio kitandawili. Na je, mahakama ilitoa vipi hukumu kabla wale hawakuhusika na ile kesi? Walitoa vipi mahakama hukumu?
Okay. Kwa hiyo swala la Magoma bwana hana kosa.
Mimi nasema hana kosa kwa sababu unajua vilabu vyetu hivi Simba na Yanga vinaendeshwa kisiasa zaidi. Unajua kilabu inapokuwa ina manufaa au inapokuwa kilabu inafanya vizuri, basi waga watu wanataka ule uzuri tu wa yale mafanikio tu yanavyoendelea pale, lakini kama kuna kitu labda wa viongozi wanaenda sio sawa, hapo lazima ukiongea unaonyeshwa kidole, unaonekana naye unavuruga, kwa sababu watu tayari Yanga sasa hivi inafanya vizuri imesimama. Sasa kama Yanga sasa hivi inafanya vizuri imesimama, yaani hata kama kiongozi akawa anaongoza labda kinyume cha sheria, wewe uweze ukaongea.
Sasa kwa sasa hivi kwa sababu kwa majibu yaliokuja nasema kwamba sehemu zote za pesa za Yanga wanataka wao ndio waziongoze. Sasa hilo swala la Magoma anaweza akaongoza kweli?
Kwa kuongoza sidhani kama, mimi sidhani kama, sijasikia hilo kama alisema anataka uongoze masuala ya hela.
Bana uongozi mzima washikilie wao. Magoma si alikuwa mwanachama?
Yeye mwanachama.
Basi kuna watu nyuma yake au kuna nini?
Yule hayuko peke, yule kwa hawezi kuwa peke yake. Huwezi ukawa peke yako ukaanzisha jambo peke yako kaenda mahakamani peke yako, huwezi. Lazima yule ana wenzake ambao ndo alienda nao mahakamani. Hawezi akawa peke yake akaenda kudai kitu.
Tokea sakata hili familia kidogo mlichukuliaje? Maana sasa kama familia lazima mshtue kidogo.
Familia si kwa sababu haikuanza leo. Unajua tatizo linalokuja kwamba hili swala tangu kipindi cha nyuma, sawa bwana, tangu kipindi cha nyuma masuala ya Yanga na nini yule brother yanatokea. So kama hii ndo mara ya kwanza. Hata kipindi kile uongozi marehemu Manji yashatokea masuala kama haya, lile yakakaa yakaisha. Umeona kipindi cha uongozi wa GSM ndo kama hivyo ametokea, nao vile vile ataenda yataisha. Kwa hiyo sisi kwa sababu kwa yule bwana haya masuala ya Yanga na yeye yupo Yanga na sio mara ya kwanza. Sisi tunachukulia kawaida tu. Sisi tunachukulia kawaida tu.
Kwa familia pengine, maana sasa Yanga wamesema watafungua kesi ya jinai kwa sababu ya amegushi baadhi ya vitu. Nyinyi kama familia mmejipanga vipi?
Kwanza sisi kama familia kwa sababu wao wamesema watafungua, wakafungue kwanza afu tutaangalia ndo tutapojipanga sisi, kwa sababu hatuwezi tukajipanga wakati hiyo kesi haijafunguliwa. Tutajipanga vipi? Watapofungua kesi, umeona, na sisi ndo tutajipanga kwa hiyo kesi.
Ndio wake Magoma sasa hivi wanasubiria mfungue kesi ya jinai kama walivyosema.
Sasa kwa sababu kesi haijafunguliwa hatuwezi kujipanga. Hata kama ingekuwa wewe kesi haijafunguliwa utajipanga vipi?
Hawezi kujipanga.
Itapofunguliwa kesi na maana wewe ukishtakiwa wewe ndo utajipanga na ile kesi. Kama kesi wewe hujashtakiwa uweze kujipanga.
Yeye Magoma anasema kwa hii kauli ya Yanga wanasema watafungua kesi ya jinai kwa ajili ya kugushi baadhi ya nyaraka na kugushi baadhi za saini. Hilo swala Magoma analizungumziaje? Mkiwa kama nyumbani mkikaa familia wenyewe.
Yule bwana mimi mara ya mwisho hapa kuonana naye hapa ilikuwa juzi. Mara yani juzi siku ya pili yake ndio inatokea hili. Kwa hiyo mimi tangu litokea hili swala bado sijawasiliana naye. Kwa sababu namuacha kwanza atulie, kwa sababu sasa hivi tangu litokea hili swala ina maana simu kama za waandishi wa habari, simu za watu zinakuwa nyingi sana. Umeona?
Unaweza kujua nini hasa kinachoendelea.
Kwa hiyo sasa nitawasiliana naye, lakini bado kwanza na atulie kwanza, kwa sababu simu nyingi muda mwingine unaweza kumpigia kawa simu inaita apokee, muda patikani.
Sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi yeye yuko wapi?
Sasa hivi yuko nyumbani kwake.
Wapi?
Yule. Yule nyumbani kwake Chanika yule anakaa.
Wengine wanasema Mburahati, wengine Chanika.
Yule anakaa Chanika nyumbani kwake.
Chanika sehemu gani? Chanika sehemu gani Chanika?
Unataka nikuelekeze?
Sasa sisi watu wa michezo afu mimi shabiki wa Magoma. Sisi mimi shabiki wa Magoma bwana eh?
Okay, na Chanika utampata.
Binamu usifanye hivyo bwana.
Kweli tena. Okay, na Chanika utampata. Hiyo siri yangu hiyo.
Binamu, hebu basi nipe hata kodi bwana. Chanika pale kuna Chanika mwisho au Chanika Jogoo?
Okay, na Chanika utampata.
Au kwenye nini, kwenye makumbusho na nini kule.
Makumbusho ya
Kuna kama na njia ya kwenda Kisarawe.
yule yupo nyumbani.
Unaingia kushoto pa?
Hana tatizo. Kwanza yuko nyumbani katulia fresh tu.
Sina familia hivi.
Familia nayo, ana watoto.
Ana watoto ngapi?
Umeona bwana?
Ana watoto ngapi?
Yeye ana watoto wanne.
Watoto wanne. Na ni wakubwa kama kabisa umri fulani.
Na wana familia na watoto na ana wajukuu yule. Yaani watoto nao wamezaa watoto.
Bwana eh. Kwa hiyo bwana hutaki kutuambia anakaa wapi?
Yule anakaa Chanika.
Chanika pale kwenye daladala pale pamechanga changa bila jioni jioni.
Ha?
Pale yani kuna sehemu kwenye kona hivi kama njia Mbagala hivi. Ni pale pale.
Okay.
Au ufike kule.
Okay.
Yaani kwa sababu pale unajua pale pesa kuna watu kama kisoko fulani hivi pia. Yaani pale unaona pale kuna kisoko fulani kiko pale. Kifika mida jioni wana jioni pale. Kuna kumechangamka mida ishafika saa 10 hivi kuna changamka sana pale. Ndio pale. Alafu naingia kushoto hivi. Achana njia Mbagala. Ile njia Mbagala achana nayo, ile njia
We ukienda nyinyi, we ukienda Chanika utampata.
Chanika mwisho.
Chanika mwisho utampata.
Pale pale kwenye ile kona Mbagala. Kwenye kona Mbagala.
Wewe utampata.
Kama unaelekea Mvuti hivi.
Utampata yuko Chanika.
Pale pale. Okay. Chanika yuko na mke wake.
Yuko na familia yake. Yuko na familia kabisa, nikatulia. Yuko na familia yule.
Oya, tuendeni Chanika au sio?
Yupo Chanika, nendeni Chanika.
Sasa yeye Magoma anataka kitu gani?
Yeah.
Dhumuni lake.
Dhumuni lake anataka kwamba Yanga iendeshe na yani iwafuate katiba ya Yanga inaposema, Unaona bwana, na wanachama kama wanachama nao wajue kwamba Yanga inaongozwa na misingi na misingi, kwa sababu leo hii timu inafanya vizuri, lakini timu inapofanya vizuri unaweza kukuta watu katiba haifuati kutokana na watu, kwa sababu kwa vile timu inafanya vizuri, unaona bwana, Yanga inashinda, inafanya vizuri, inafanya hivi, inafanya hivi kombe, watu wanachotaka ni mafanikio tu, ndio wanachokitaka wao.
Hataki uongozi wala pesa.
Wale hawataki uongozi, hawataki pesa, yani watu wanataka mafanikio basi. Kwa hiyo wewe sasa
Basi mafanikio Yanga anafanya vizuri. Yeye anataka mafanikio ya gani?
unataka sasa yule yani yeye wale yeye na wenzake wao katika kuangalia kwao au labda kufuatilia kwao, kuifuatilia ile Yanga, wanaona labda viongozi wa Yanga wanavyoiongoza Yanga labda kinyume na katiba. Labda wao unaona wana vipengele vyao ambavyo labda wamevisoma na wanavifuatilia, wanaona bwana, hapa uongozi unavyoongoza hivi na hivi hivi na hivi havipo sawa. Umeona? Hivi na hivi havipo sawa, hivi na hivi havipo sawa, hapa kwa nini havipo sawa? Ndio maana sasa kwa sasa hivi kwa jinsi Yanga inavyofanya vizuri, unaona bwana, na mafanikio yale, hakuna mtu yani wewe leo hii ukaongea hivyo akakuelewa kwa jinsi ilivyo pale, ila baadaye huko umeona bwana, ndio mtu anaweza kuona kwamba bwana mtu fulani alikuwa yuko sahihi. Baadaye mtu atakwambia bwana mtu fulani alikuwa yuko sahihi, lakini kwa sasa hivi pale yule anaonekana sio sahihi. Umeona, anaweza kawa yuko kweli, yupo kweli anachokisema au kweli sheria, lakini kwa sasa hivi jinsi ilivyo ile sasa hii yote hii inakuja hii. Sasa hivi mwanachama yote wa Yanga yule lazima atamtukana, atamfanyaje, atamfanya kutokana na Yanga jinsi ilivyo sasa hivi inavyofanya. Sababu Yanga sasa hivi iko vizuri.
Ukizungumza naye hata kwenye story ukiwa unaongea naye, yeye anataka kitu gani?
Mimi kuzungumza kuhusu masuala ya Yanga sijawahi kuzungumza kwa sababu tangu uongozi uingie madarakani wa engineer au GSM, ina maana hii si ndo mara yake ya kwanza kulileta hili. Maana sikulikuwa kimya. Sasa akija, kwa sababu mimi najua yule atakuja huko ni nyumbani kwake, umeona bwana, atakuja. Atapokuja mimi nitamuuliza, brother, kwani kuna nini? Wewe unataka nini na nini? Ataniambia. Kwa sababu tangu litokee swala hili au kabla hili sikumuuliza kwa sababu halikutokea. Sasa kama swala halikutokea, uwezo ukamuuliza mtu swala ambalo halipo.
Alipo.
Sasa hivi kwa sababu limetokea, atapokuja nitamuuliza. Nitamuuliza na ataniambia. Atasema. Atamuuliza ataniambia. Nitamuuliza ataniambia.
Okay.
Nitamuuliza atanieleza. Kwa hata
Watu wengi wanaona jamaa amechanganyikiwa kulingana na ile kinachoendelea sasa hivi ni mitandaoni. Hata kwenye siasa zingi sana, yani kwenye maelezo mingi sana ya uongozi wa Yanga wanasema bwana yule ni mgushi, atakuwa iko sawa, yuko kiakili timamu hivi na hivi. Sasa wewe kama kaka au mdogo wake wa Magoma, Magoma ni mtu wa aina gani?
yule bwana hajachanganyikiwa, yuko vizuri. Yuko vizuri. Kusema ana akili, Magoma yuko vizuri. Yaani kwa akili anazo timamu. Umeona bwana, ndio maana nikakwambiaje mara ya mwisho amekuja hapa juzi. Tumekaa hapa tumeongea juzi. Ananiaga mdogo wangu, mimi nakwenda tutaonana, haya. Yuko vizuri. Umeona? Sasa kama mtu kachanganyikiwa, yule asingetoka nyumbani kwake akaja hadi huku kuja kusalimia ndugu. Na tukakaa tukaongea vizuri tu, tukapeana ushauri maneno mawili matatu, safi kabisa, yuko vizuri. Hajachanganyikiwa na hata hata hao waandishi wa habari walivyokuwa wanamuhoji, si alikuwa anaongea vizuri tu. Na mara ya mwisho ile juzi anahojiwa usiku anasema mimi niko nyumbani kwangu, niko na familia yangu, nimetulia, sina tatizo. Hajachanganyikiwa yule. Yaani ana akili timamu. Ana akili timamu, hajachanganyikiwa yule.
Kwa kumalizia,
Mimi bwana sina la kumalizia kwa sababu cha kumalizia mimi waje tukula dagaa na samaki basi.
waje kula dagaa. Poa.